Lakini Biblia inatuweka wazi kwamba sisi sharti tutamtumikia Mungu, naye Mungu ni sehemu yetu, naye Mungu atabarikia nini?
Chakula chako
Namba 2, 3,
na maji yako
na maji. 4,
na uzao wako,
na uzao wako.
nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Kuna watu hapa wameacha kumtumikia Mungu, wamekuwa wagonjwa. Yaani sharti ni hilo tu. Jamani, shamaliza ibada, twende na amani ya Bwana. Hasi ndio hivyo Biblia inasema. Biblia inasema hivyo kwamba nyie mtamtumikia nani?
Bwana Mungu
Bwana atabariki nini? Alafu atafanyaje?
na maji yako.
Alafu atafanyaje? Kazi ni kazi nyepesi. Anza. Anza, sio mpaka tuseme unajua Mwandeli anakuja leo ibadani, anakuja leo kanisani. Mungu kuabudiwa ni asili yake. Yaani Mungu kuabudiwa ni asili yake. Yaani Mungu kuabudiwa ni asili yake. Na ndio maana anasema inakuja saa na wakati waniabuduo katika roho na kweli. Anawatafuta hao. Yaani Mungu hana shida nyingine, ila shida ambayo Mungu amepungukiwa mbinguni ni hiyo ya kuwatafuta watu ambao wana uwezo wa kumwabudu, lakini katika roho na nini? Basi, yaani ile ya kutoka ndani. Unakuja kanisani ni kutoka ndani. Unakuja Jumapili kutoka ndani. Unakuja Jumatano kutoka ndani. Unafunga ni kutoka ndani. Yaani unamwabudu Mungu kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kama kuna kitu Mungu anachokitafuta ni hicho tu. Yaani Mungu anatajirisha, Mungu anaponya, Mungu hana shida yoyote, ila shida aliyopungukiwa mbinguni ni anatafuta, anawatafuta watu tu ambao watamwabudu katika roho na nini? Roho na kweli. Lakini anasema hao wakifika kwenye hiyo level, ukifika kwenye hiyo level mwanangu, hata mimi nakwambia leo, ukifika kwenye hiyo level, Biblia inasema chakula chako Bwana atakibariki, yani kitabarikiwa chenyewe. Yaani akitaji aje apostle aje aombe au mtume aje nabii aje aombe, yaani ukiingia hapo tu chakula kimebarikiwa, maji utakayokunywa yamebarikiwa, hata yasipoombewa yashabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu namwabudu Bwana. Lakini pia kama kuna magonjwa sio mpaka ukaombe, yeye atayaona, atayaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaagiza yaondoke mchana wa leo, yaondoke mchana wa leo, yaondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Umaskini uondoke kwa jina la Yesu. Utasa uondoke kwa jina la Yesu. Pressure ziondoke kwa jina la Yesu. Kilio na misiba iondoke kwa jina la Bwana aliye hai. Lakini kumbuke tutamtumikia naye atayaondoa nini?
Magonjwa yote. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba.
Hiyo namba ya ngapi?
Namba 5.
Kamata. Hapata kuwa yaani mimba ukibeba utazaa. Ni sharti ukibeba mimba utazaa. Wanaume sema amina. Ukibeba maono yatazaliwa. Haleluya. Nataka sauti ya wanaume waseme amina mpaka shetani aseme eh?
Amen.
Shetani mpaka aseme abe. Utabeba maono. Maono ni mimba, ni ujauzito. Utazaa. Maono hayataharibika. Kwa nini? Kwa sababu namwabudu Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu namwabudu Yehova aliye juu. Haleluya, haleluya. Hapata kuwa mwenye kuharibu mimba, hapata kuwa na mwenye kuharibika maono alionayo. Yale maono yako hayataharibika, lazima yatimie.
Ndani huko huko. Haleluya! Nalituma neno, hilo neno lifanye kazi kwa jina la Yesu. Ondoa mwangwi. Na nataka maiki yangu iwe nasikikwa, maneno yawe yanasikikwa vizuri. Na ukumbuke mwezi wa 9 huu ni namba ya kuzaa. Mwanamke anazaa miezi ikifika inatakiwa afanye nini? Azae tena bila operation. Hata usipopiga makofi shauri yako, lakini mimi nimekuhubiria. Maana Biblia inasema ole wako atakaye hapata kuwa mwenye wala kuharibika. Sasa umekumbuka imeandikwa wapi? Kutoka nini? Kutoka 23 mstari wa ngapi? Sasa tunataka tuandike kwenye ukuta huu. Tumwambie shetani ole wako. Sasa nikwambie kitu. Mimi napata ufunuo. Kwa sababu wewe ni kavivu sana wewe. Nataka nije dukani mwako niandike pale. Hapo naweka pa. Hapo naona kila kwenye biashara yako, kwenye mgodi na gari lako andika pale pa. Hapo pale chini unaweka hivi, unaandika hivi, ole wako. Yaani unaliweka hilo neno, hilo andiko. Alafu pale chini ndio unaweka sasa hiyo kitu, ole wake atakayethubutu. Kama ni duka unaweka ni bango pale, kama ni biashara unaweka ni kitu kama bango pale. Chukua hii kwa jina la Yesu. Ulivyo wewe unataka mpaka mimi nije nyumbani kwako ndio nikuwekee hiyo. Hiyo nimekupa akaweke kwa jina la Yesu. Hapata kuwa na mwenye kuharibu. Alafu pale chini unaandika ole wako. Ole. Unaielewa maana ya ole? Ni onyo. Yaani ni onyo wewe utakayekuja, mpango wako utakayekuja hapa kuharibu hii biashara, kuharibu hii kazi, unawekewa ole. Alafu unaweka ole wako, alafu unaweka kwa jina la Yesu pale chini. Kitakupata. Ole wako niharibikiwe. Kitakachokupata. Ole wako niteguliwe mguu. Ole wako mwanangu aumwe. Ole wako mke wangu aharibikiwe. Ole wako mimba hii iharibikiwe. Yaani mwanaume mke tu akidaka mimba pale kwenye kitovu kwa juu unaandika. Kwani si unaiona ni wewe tu? Ukimaliza umetoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Jamani hai. Jamani hai. Tupo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia, kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.